Siku mbili zilizopita, Waziri wa Kilimo Peter Munya alitangaza kuwa serikali ina mpango wa kutoa ada ya kuagiza mahindi kuingia nchini. Ujumbe huo ukawa wa afueni kwa Wakenya wengi waliotarajia kwamba bei ya unga ingeteremka na kufikia viwango ambavyo wanaweza kumudu. Lakini hayo hayakuwa, kwani bei hiyo ilionekana kushuka kwa shilingi 2 pekee, hatua iliyowaghadhabisha Wakenya mitandaoni na hata mitaani, ikikumbukwa kuwa gharama ya maisha bado inawakaba koo Wakenya wengi. Na hii leo Waziri Munya akitoa semi ambazo zimekwaza Wakenya wengi, akiwataka Wakenya kutokula ugali na kuzingatia vyakula vingine kama viazi, muhogo na kadhalika ili waweze kuwa na nguvu ya kimwili.
Ukiwa unatumia moja tu hiyo ikiwa na shinda unapata shinda, kwa sababu hujakula mawele, hujakula muhogo na imejaa, hujakula viazi, hujakula potatoes, na sisi ndio tunalima. Kuna wale wanatumia lakini ni kutotumia kwa wingi. Tunasema pia to embrace those other varieties of food so that we can be strong people and healthy people. Tusikae tu kwa mahindi. Mahindi letwa tu na mzungu. Wale watu hawajui ilikuja 1911 hapa Kenya. Sasa tukasahau zetu zile tumekuwa nazo kutoka zamani.
Aidha, Munya alitaja kuwa kupanda kwa bei ya unga ni funzo kwa Wakenya ili waweze kupanda vyakula vingine na kutoegemea upanzi wa mahindi pekee.
Iwe somo kwetu ya kwamba kuna mihogo, kuna mawele, kuna hii mpunga, kuna variety ya chakula mingi ambayo iko hapa. Sorghum iko, hata nimeona sorghum ambayo inaweza kutengeneza mkate. Imefanywa na Egerton University. Tunataka kuchangia hiyo tuwe na mkate. Sisiwe tunanunua wheat kutoka huko nje kama Ukraine. Ukiwa na vita huko hatuwezi pata wheat. Lazima tujitosheleze kwa chakula sisi wenyewe. Ha? Hiyo ndio tunaita food security. Kwa hivyo ni kuangazia ni vipi tutaweza kulima variety ya vyakula tunahitaji sisi wenyewe hapa.
Msemaji wa serikali Cyrus Oguna ametangaza kufutiliwa mbali kwa ada ya kuagiza mahindi na vyakula vya wanyama kwa miezi 2 zijazo. Aidha, alisisitiza kuwa kupanda kwa gharama ya maisha umesababishwa na ujio wa virusi vya COVID-19, ukame unaoshuhudiwa nchini na vita dhidi ya Ukraine na Urusi.
So we are all living in the digital space. We are all connected in terms of the concept of globalization. And therefore, what is happening in Kenya here very quickly affect other parts of the world. What is happening in other parts of the world very quickly impact on our people here. So that is something that we need to take into account. So when you hear people talking out there that the cost of living being blamed on this regime, they are playing politics.
Nikiripotia runinga Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.